Mara kadhaa zote. Hakuna timu ambayo labda inaweza kuitisha Yanga kwenye head to head. Mara zote ukiangalia tulizokutana na hizi timu ambazo zimefuzu, Yanga tuko tunaongoza kuzifunga hizi timu. Kwa hiyo sisi tunashukuru tutakutana na timu ambazo tumezoea kuzifunga. Ukiangalia Singida tumezoea kuifunga. Ukiangalia Azam tumezoea kuifunga. Simba tumezoea kuifunga. Kwa hiyo tunasema wamefuzu, lakini hata Simba wakikaa wakiwaza Yanga bado yupo vichwa vinawauma kwa sababu hili ndio kombe ambalo wanalitegemea angalau wanaweza wakachukua, lakini kikwazo amekuwa Yanga. Ukiangalia kwenye ligi NBC, wanatamani kulichukua kombe la NBC, lakini kikwazo ni Yanga. Kwa hiyo wao wanaumia sana vichwa kwa sababu kikwazo cha timu hizi zilizofuzu nusu finali ni Yanga, zote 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 kikwazo chake ni Yanga. Tunaamini kabisa tunaweza tukalichukua tena tukatetea kombe.
Nataka uniambie kiwango cha Bernard Morrison leo kwa namna ulivyomtazama. Amepaka sehemu kama wewe hivi ukinywa nywele kule. Nataka uniambie ubora wake ule ule ama tumpe muda ili tupate ubora wake zaidi.
Kwanza hakuna mchezaji duniani anaweza akaweka mtindo wa nywele kwa njia ya bleach alafu akawa fala. Wachezaji wote duniani wanaweka bleach ni hatari sana. Jaribu kufuatilia pale, kuna bwana mdogo mmoja anaitwa Richarlison pale Premier League, hatari yule dogo. Mwangalie Sadio Mane, huwa naye anaweka, ni hatari kweli kweli. Angalia Tanzania waloweka, hata Musonda amegundua hilo swala naye ameweka bleach. Kwa hiyo ni wachezaji ambao kwanza Morrison amerudi na amerudi kweli kweli. Kiwango alichokionyesha naweza nikasema Morrison mmoja ni sawa na Sakho 12 mpaka 10.
Hawajasikia kwamba
Morrison mmoja unapata Sakho 12.
Sakho ambaye amecheza timu taifa ya Senegal juzi na Sadio Mane.
Hajawahi kucheza.
Au Sakho gani?
Hajawahi kucheza.
Timu taifa na ya Senegal.
Kaitwa kwa mipango maalum. Mtu anayemsimamia Sakho ni mkubwa katika ile taifa. Kwa hiyo kama ni mkubwa, wamewalizisha kulazimisha kumuita ili apate soko la kumuuza Ufaransa. Lakini nakwambia Morrison mmoja ni sawa na Sakho 12. Yes, kwa viwango, kwa sababu angalia leo alivyoingia. Kapiga pasi kama 112 kwa dakika 20. Sasa huyu ni mchezaji wa namna gani? Ni lazima tumweke katika fungu tofauti, ni mchezaji wa tofauti. Morrison ni mchezaji mwenye kiwango kikubwa sana. Mimi sijaona kwa wachezaji wa kigeni ambao wamewahi kuja kwenye timu zingine, lakini Yanga wamewahi kutokea, lakini kwenye timu zingine wa kigeni wamewahi kuja Tanzania, Morrison kawacha mbali sana, ni mchezaji wa tofauti sana.
Lakini pia Akili, tukiangazia mchezo wenu dhidi ya mtani dabi ya Kariakoo, una lipi la kuongea? Na tukiangalia performance ya leo kikosi yanawapa matokeo gani katika mchezo wenu huu wa kwanza wa nyumbani hapa tarehe 16?
Kwanza Yanga tumezoea kuwafunga Simba. Simba tunaongelea, tukizungumzia Simba ni kwamba Simba tuna mechi, yani Simba ana mechi 7 hajashinda mbele yetu. Yaani tokea Yanga tumemleta Juma Shaban, tokea Yanga tumemleta Khalid Aucho, Bangala, Mayele, Simba hajawahi kushinda hata mechi moja. Kwa hiyo na mimi nasema Simba tutaendelea kumuonea kwa sababu Yanga tukishachoka, sasa hivi tuko kwenye robo finali CAF Confederation Cup, si ndio? Tumechoka, tunakuja kwenye kiburudisho chetu. Ule uchovu wote tunakuja kumalizia kwa Simba, tunaumwaga kwa Simba. Uchovu wote, jasho zote tunakuja kujisuzia kwa Simba. Tukijisuuza tunakwenda robo finali, tunakwenda kufuzu, tunaenda nusu. Yaani hivyo, yani siku yoyote kama Yanga tuna shughuli ngumu mbele. Tukiona mbele kuna shughuli ngumu tunatafuta kipozeo ambacho ni Simba. Tunajipozea, tunajisafisha, maisha yanaendelea.
Mapokezi
Jana goli 4, leo goli 1.
Mimi siwezi kuzungumzia goli zile, beki Nyoso, Kado golini, alafu kuna Victor Akpan, kuna Nelson Okwa, michongo tu. Simba wameshinda kwa mchongo, ukiangalia goli zile, Kado amekuwa akifungwa mara nyingi yale magoli aliyofungwa jana. Anadaka mpira anaupeleka kwenye nyavu alafu anajifanya kama hujaingia. Sasa ule mpira ni wa mchongo. Sasa hivi dunia imebadilika. Tunajua kabisa kilichofanyika, lakini si hatutaki kucomplain kwa sababu tunajua njia yake ni fupi. Ataingia mikononi kwa wananchi, atakuja kuona moto. Kwa sababu si tupo, watatukuta finali na sisi tunataka tukutane. Finali itapigwa Tanga pale. Nakwambia watarudi bila nguo kutoka Tanga wale.
Mapokezi dhidi ya mtani wenu kimataifa katika kombe la shirikisho barani Afrika yamekuwa ya kitofauti kwa upande wenu Yanga Africa. Pengine labda Rivers United ni wapinzani wa aina gani kwa upande wenu?
Ni timu nzuri lakini ni timu ya kawaida. Rivers ni timu nzuri lakini ni timu ya kawaida. Yaani sisi tunaishi kwa visasi. TP Mazembe amewahi kutufunga hapa kwetu moja, kwake kaenda kutufunga tatu. Tumelipa kisasi mwaka huu. Tumemfunga kwetu tatu, kwake moja. Ni wazi tumelipa kisasi. US Monastir alitufunga kwake goli mbili. Akaja kwetu tukalipa goli mbili. Tunakwenda kukutana na Rivers amewahi kututoa kipindi cha njaa. Lakini sasa hivi tumeshiba, hela ipo, tuko na GSM. Tunakwenda kupiga ugenini, tunakuja kupiga nyumbani, tunamalizia full shangwe pale, tunajaa kwa Mkapa, tunamshona, tunakwenda nusu finali. Kelele zote za wapinzani Simba, kelele zote wanazopiga mtaani ni robo finali. Lakini sisi tumekuja mwaka wa kwanza baada ya kujipanga na tunakwenda nusu. Hii itakuwa aibu kwao. Hawajawahi kufika kombe la Luza, ile wanalosema kombe la Luza hawajafika nusu, wala Champions League hawajafika nusu. Na mbele kuna mtu anaitwa Wydad Casablanca. Hawa ndo Waarabu wanaotoka mjini. Yaani pale Casablanca mjini, katikati ya mji ni hawa Wydad. Wale Raja wanakaa pembeni ya mji wa Casablanca, lakini hawa ndo wanatoka mjini, wanakwenda kufa. Watakufa nyumbani, watakufa ugenini. Lakini sisi Yanga tunataka kuitwa jina hili hapa. Jina ambalo tunataka kuitwa Yanga, wawakilishi pekee wa michuano ya kafu barani Afrika kutoka Tanzania. Yanga ndio tunataka tuitwe jina hilo.
Okay, shukrani sana.
Hapo hapo.
Makame, tumalize na hii. Performance ya Young Africans leo katika mchezo unaofuata dhidi ya Kagera. Na utazama kama mchezo ambao kuendeleza gap lenu pia. Lakini pia Simba anarudina na EF. Unadhani Simba anaendeleza kile ambacho amekifanya jana?
EF kumfunga Dar es Salaam ni rahisi, lakini sioni Simba kwenda kumfunga EF Mbarali. KMC alimfunga EF hapa, lakini pia Azam alimfunga EF hapa, Yanga tulimfunga EF hapa, lakini KMC alivyokwenda Mbarali kafungwa, Yanga alivyokwenda Mbarali kafungwa, Azam alivyokwenda Mbarali kafungwa, na Simba waende kwanza kule. Nafikiri EF wameachia tu hii game, lakini ya kule wameshajua wamehujumia wapi. Kwa hiyo kama wanapojua wameonewa wapi, nafikiri kuna wachezaji wastahili kucheza kwenye game inayofuata, na hamtawaona hawa wachezaji wakicheza kwenye hiyo game ambayo wanahisiwa kama wameuza msikiti. Yes.
Unadhani jana kuna wachezaji wa EF wamechukua chochote kitu?
Wewe unamwekaje Kado golini, unamwekaje Nyoso beki, wewe unamwekaje Victor Akpan hata kama kaa benchi, unamwekaje yule Nelson Okwa? Sisi tunajua kabisa ni goli za mchongo ili wajifurahishe, ila mwisho wao umefika. Nakwambia ni ukweli, sisi tutawaumbua siku ya tarehe 16.
Taumbua?
Tutawaumbua na tutalipia EF hichi kilichofanyika.
Bana.
Lakini game ya Mbarali Simba haendi kushinda kwa sababu wale wachezaji hawatahusika kwenye mechi hii.
Shukrani Makame.
Hapo.